Hii ni The Morning Power Show mpaka saa 3 kamili asubuhi, na wakati huu ni wakati wa Kigoda. Kwa sasa tunao wageni hapa ndani ambao wametufikia kwa ajili ya kuzungumza. Tunaye Dr. Nelson Bukuru, huyu ni kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye tutazungumza naye katika Kigoda, lakini pia tunaye Victor Kweka ambaye huyu ni mratibu wa chanjo wa jiji la Dodoma hapa ndani. Na kwa ujumla tunakwenda kuzungumza kuhusu ugonjwa wa surua, dalili zake, tutaangalia namna gani ya kujikinga, na hii ni kwa sababu ya uwepo wa tishio la mlipuko wa ugonjwa wa surua hapa nchini. Tumesikia kwenye mikoa mbalimbali kuna kesi zimeripotiwa ama wagonjwa wamebainika kuwa wapo katika maeneo mbalimbali, lakini pia hata kwa hapa Dodoma tutakuja kufahamu zaidi, je, kwamba hapa Dodoma hali iko kwa namna gani? Je, kuna watu ambao pengine wameripotiwa, lakini ni namna gani sasa tunaweza tukajikinga wakati huu, lakini pia kujua mkakati kuanzia kwa maana ya mkoa mzima na halmashauri kujua wako wamejipanga kwa namna gani kuhakikisha tunapambana au tunakabiliana na ugonjwa huu wa surua. Karibuni sana, habari za asubuhi.
Salama.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Naam, kama nilivyowatambulisha, pengine kama kuna chochote cha kuongezea kwenye huo utambulisho.
Mimi naitwa Dr. Nelson Bukuru kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kama ulivyonitambulisha.
Ndio.
Ndio.
Okay, kwa niko sahihi.
Kwa
Na mimi huko sahihi kabisa, naitwa Victor Kweka, ni mratibu wa huduma za chanjo halmashauri ya jiji la Dodoma.
Ndio. Sawa, tunaangalia kuhusu ugonjwa wa surua na njia za kujikinga. Tukianzia hapo kwenye kujua huu ugonjwa wa surua ni ugonjwa gani?
Ndugu mtangazaji, ugonjwa wa surua ni ugonjwa ambao unaenezwa na virusi, na ugonjwa huu unaenea kwa kasi kutoka kwa mtu mwenye virusi hivyo kwenda kwa mtu ambaye ni mzima. Na ugonjwa huo unaenea kutoka kwa mtu mwenye virusi ambapo atapiga chafya au atakohoa au hata kwa kuongea. Ni pale ambapo matone ya majimaji yanapotoka kwa mgonjwa kwenda kwa mtu mwingine ndipo anapoweza kupata. Lakini pia virusi hivyo vinavyoeneza surua vina uwezo wa kukaa kwenye hewa hata kwa muda ambao unafikia hata saa moja. Kwa hiyo mtu anaweza akafika ambapo vilipo akapata ugonjwa hata kama sio kuonana ana kwa ana na mgonjwa.
Kwa mtu anaweza akapiga chafya hapa sasa hivi pia, virusi vikabaki hewani kwa muda hata wa saa moja nzima.
Ndiyo,
Alafu mtu akipita kwenye ile eneo anaweza
akapata maambukizi ya virusi hivyo.
Okay.
Ndiyo.
Dalili zinakuwaje kwa mtu ambaye pengine ameshaanza amepata ugonjwa huu?
Ndugu mtangazaji, dalili anapata homa, lakini pia anaweza kukohoa, macho anaweza kawa mekundu, macho yanashambuliwa pia, lakini pia mapata mafua, kupiga chafya huko kunaendana na mafua, lakini pia mwili unatokezea vipele vidogo vidogo ambavyo vinaanzia kwa juu kichwani vikishuka usoni na hatimaye kadri siku zinavyokwenda vikienea mwili wote.
Okay. Sawa sawa. Pengine kabla ya kufika mbali zaidi kuja kujua njia za kujikinga na madhara yake kwa ujumla, inawezekana mtazamaji pia anajiuliza kwa nini tunalizungumza hili wakati huu. Karibu mratibu wa chanjo jiji la Dodoma.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni swali zuri kwamba kwa nini tunazungumza kuhusiana na ugonjwa wa surua kipindi hichi. Kama tulivyotangulia kusema mwanzoni ni kwamba Tanzania kwa ujumla kuna tishio la mlipuko wa ugonjwa wa surua na kuna baadhi ya mikoa ambayo tayari imesharipotiwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Sasa kutokana na kama alivyozungumza daktari jinsi ugonjwa huu unavyosambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa njia ya majimaji yanayotoka kwenye mtu ambaye ameathirika kwenda kwa mtu mwingine, ni mojawapo ya magonjwa ambayo huwa yanasambaa kwa kasi sana. Kitaalamu yanaitwa highly infectious, yanasambaa kwa kasi sana. Kwa hiyo kutokana na hilo ndio maana tukaona tuchukue hatua mapema za tahadhari ili kuzuia kupata ugonjwa au pia kupunguza madhara yatakayotokana na ugonjwa.
Sawa, na tukiangalia katika haya maeneo ambayo yametajwa, Dodoma hali yake iko kwa namna gani?
Kwa upande wa halmashauri ya jiji la Dodoma mpaka sasa hivi bado hatujapata wagonjwa wa surua na tunaendelea kuimarisha ufuatiliaji ili tuweze kujiridhisha kama tuko salama, lakini pia ikitokea tumepata mgonjwa basi tuweze kumgundua kwa mapema zaidi na tuweze kuchukua hatua za haraka.
Unajua magonjwa haya ya milipuko, jinsi unavyoyabaini kwa haraka zaidi na kuchukua hatua kwa haraka zaidi ndivyo unavyoweza kupunguza kusambaa kwake, lakini pia madhara yanayotokana na ule ugonjwa endapo utaingia katika eneo lako.
Dr. Nelson, tumesikia kwenye mikoa mingine kuna kesi kadhaa. Kwa hapa Dodoma, kwa maana ya mkoani Dodoma, labda kutoka kwenye halmashauri nyingine, pengine nyie mmeshafuatilia kujua kuna hali gani kwenye hiyo mikoa mingine huko, kwa sababu tunazungukwa na hii mikoa mingine ambayo imetajwa kuwa ina kesi za surua.
Ndio, kwa mkoa wa Dodoma napo na sisi tuna mifumo ya ufuatiliaji, na katika kufuatilia pia imekwisha kugundulika kwa Bahi, halmashauri ya wilaya ya Bahi, Chemba pamoja na Chamwino kuna kesi kadhaa zimekwisha kuthibitika kuwa ni kesi za surua.
Okay. Sawa. Ulizungumza mwanzoni kuhusu njia za kusambaa kwa ugonjwa huu, ukagusia kuhusu majimaji yale. Ni hii tu ya majimaji au kuna namna nyingine pia ugonjwa huu unaweza kusambaa?
Sana kwa sababu wale wadudu wanakaa kwenye seli ambazo ziko kwenye njia ya hewa, kuanzia hapa puani, kwenye koo, ndio hao wadudu wanakaa kwenye epithelial, kwenye seli hizo ambazo zinazunguka kwenye hizo njia ya hewa. Kwa hiyo pale ambapo mtu anapopiga chafya au anapokohoa, anapotoa makohozi, ndio ana uwezo wa kusambaza wale wadudu. Na wale wadudu ambapo mtu mwingine wakimfikia akapitia hiyo njia ya hewa, ndio anaweza akawapata pia tena. Wataenda wataanza kuota, kukua kwenye njia ya hewa, kuzaliana na hatimaye kusambaa kwenye mifumo ya mwili kwa ajili ya kuleta madhara.
Kuna jambo nataka kuongezea?
Hapana, tuko sawa. Tuko sawa.
Sawa. Madhara yake sasa huu ugonjwa yako kwa namna gani?
Madhara, ugonjwa huu una madhara mengi sana, hasa pale ambapo mtu anakuwa tayari ameshakuwa mgonjwa na asipowahi kwenye matibabu anapata madhara. Kwa mfano, wadudu hawa wanashambulia macho, na akishambulia macho akachelewa kwenye matibabu, kuna uwezekano akapoteza uwezo wa kuona na kuwa kipofu. Lakini pia wanashambulia masikio, masikio yanaanza kutoa usaha, na asipowahi kwenye matibabu ana uwezo wa kupoteza kusikia pia. Lakini pia wadudu hawa wanaweza kusababisha mtu akawa na kuharisha ambako kunakuwa kwa muda mrefu, na kwa sababu wanaoshambuliwa sana ni watoto chini ya miaka 5, na akiugua kuharisha muda mrefu inaweza kumpelekea kuingia kwenye utapiamlo. Lakini pia madhara mengine, anaweza kupata shida kwenye ubongo, misuli kuuma, yote hayo ni mojawapo ya madhara ambayo yanatokea kwa ugonjwa wa surua.
Sawa sawa. Wakati unazungumza mwanzoni pia ulizungumzia dalili, na miongoni mwa dalili ni hivi vipele ambavyo vyenyewe vimekuwa hata watu wengine tu wakiona anaanza kuhisi kama hii ni surua, inawezekana, kwa sababu ni dalili ambayo imekuwa ikijulikana sana. Inachukua muda gani pengine mtu kujua au kubaini kuwa huyu sasa hii ni surua kwa mtu ambaye tayari labda ameshapata maambukizi?
Ya, kwa mtu ambaye ameshapata maambukizi inachukua siku 7 mpaka siku 14 hizo dalili kuanza kutokezea. Yeah.
Na dalili zipi za kwanza ambazo mtu akiziona tu anapaswa kuwahi kuchukua tahadhari au kuchukua hatua?
Dalili za kwanza ni homa, macho mekundu, lakini kukohoa, afu baadaye ndio inakuja hivyo vipele. Ndiyo.
Sawa sawa. Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa anaweza kwa kutia maji. Mratibu wa chanjo wa jiji la Dodoma amezungumza hapa kuwa kwa Dodoma bado hakuna taarifa yoyote ya mtu ambaye pengine amethibitika kuwa na ugonjwa huu, lakini kwenye baadhi ya halmashauri za mkoa huu ambazo tunaamini kabisa mwingiliano ni mkubwa wa watu kutoka Bahi kuja hapa ni mkubwa pia. Mmeanza kuchukua hatua gani katika kuhakikisha pengine mnakabiliana na hili tishio?
Asante sana. Labda niseme kitu kimoja. Ugonjwa wa surua ni mojawapo ya magonjwa ambayo ni hatari sana, na ukiangalia kwenye literature mbalimbali umekuwa ni ugonjwa ambao umesababisha vifo vya watoto wengi sana chini ya miaka 5. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao pindi unapotokea lazima hatua thabiti zichukuliwe kuhakikisha kwamba tunakabiliana nao. Lakini jambo zuri kuhusiana na ugonjwa wa surua ni kwamba ugonjwa wa surua unadhibitika kiurahisi sana kwa njia ambayo ni ya gharama nafuu sana ya chanjo.
Manake mtoto anapopata chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua akakamilisha ratiba yake ya chanjo vizuri, huyo tayari ameshakingwa na kupata ugonjwa wa surua, lakini pia na kupata madhara yoyote yanayotokana na ugonjwa wa surua. Kwa hiyo kutokana na hilo, afua ambayo inafanya kazi kwa asilimia zaidi ya 95 ni afua ya chanjo. Na sisi halmashauri ya jiji la Dodoma, baada ya kuona kilichotokea kwa majirani zetu, tumechukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama, moja ikiwa ni kuimarisha utoaji wa huduma za chanjo. Na hii tunaifanya kwa kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma za chanjo, lakini pia kwa kuongeza tunaita clinic tembezi kwa maana ya mobile na outreach services. Hizi tunazifanya kwa kuyaendea yale maeneo ambayo yako mbali na vituo vya kutolea huduma, lakini pia kwa kuangalia maeneo ambayo yana population kubwa na kiwango cha chanjo inawezekana kikawa hakijafika kwa kiwango kinachotakiwa. Hilo ni la kwanza ambalo tunalolifanya. Lakini sambamba na hilo la kuimarisha huduma za chanjo, pia tumeendelea na zoezi la kuwatafuta wale watoto wote ambao aidha hawajawahi kupata kabisa chanjo ya surua au hawajakamilisha ratiba zao za chanjo, na kuhakikisha tunawafikia na kuwachanja, kwa sababu jinsi ambavyo unavyoongeza kiwango cha chanjo, jinsi unavyopunguza idadi ya watoto ambao aidha hawajapata kabisa chanjo au hawajakamilisha ratiba za chanjo, ndivyo ambavyo unavyoongeza uwezo wako wa kukabiliana na ugonjwa wa surua, ikiwa ni pamoja na kuuzuia usiweze kuingia kwenye eneo lako. Lakini sambamba na kuimarisha utoaji wa huduma za chanjo, pia afua nyingine ambayo tunaifanya ni kufanya ufuatiliaji, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunaweza kubaini kwa haraka sana endapo atajitokeza mgonjwa wa surua, ili tuweze kuchukua hatua za haraka za kukabiliana na mgonjwa huyo, kwa maana ya kumtibu na jamii inayomzunguka ili asiweze kusambaza kwa watu ambao wanaomzunguka. Na katika kufanya hilo huwa tunachukua sampuli, ili huwa ni zoezi la mara kwa mara, tunachukua sampuli za wale wote ambao wanahisiwa kuwa na ugonjwa wa surua. Unajua ugonjwa wa surua tunazungumza chanjo za watoto, lakini unaweza kumpata mtu wa umri wote. Hata mtu mzima anaweza akapata ugonjwa wa surua. Sasa sisi tunachokifanya tunaimarisha mifumo yetu ya ufuatiliaji, kwa maana kuendelea kuchukua sampuli za wale wahisiwa wote wa ugonjwa wa surua, tunazipeleka maabara, alafu tunasubiri matokeo yake. Na katika uchukuaji wa sampuli, ugonjwa wa surua dalili kuu ambazo zinajitokeza huwa ni homa kali pamoja na vipele. Kwa hiyo wale watu wote wanaojitokeza na zile dalili za homa kali na vipele, hatua ya kwanza huwa tunachukua sampuli, lakini pamoja na kuwatibu. Alafu sampuli hizi huwa tunazipeleka kwenye maabara ya taifa Dar es Salaam, tunasubiri matokeo. Kwa halmashauri ya jiji la Dodoma mpaka sasa tumeshapeleka zaidi ya sampuli 20 kwa ajili ya kwenda kujiridhisha za wale ambao wahisiwa, kwa maana walioonyesha dalili za homa na vipele, lakini mpaka sasa hivi hakuna sampuli hata moja ambayo imerudi kwamba ni positive wana ugonjwa, ila haijatufanya tukatulia. Tumeendelea kuimarisha uchukuaji wa sampuli kwa watu wote ambao wanaonyesha zile dalili, ili ikitokea kuna ugonjwa tuweze kubaini kwa haraka zaidi. Sambamba na hilo pia tunaendelea kuimarisha utoaji wa elimu kwa jamii, kwa sababu jamii yetu ikipata elimu ya kutosha ndio njia pekee ya kuisaidia iweze kuzifuata hizi huduma zilipo na iweze kupata hizi huduma. Na tunashukuru sana Dodoma TV, kama hivi tunapata forums za kuweza kuzungumza na wakazi wa jiji la Dodoma ambapo wanatusikiliza, basi waweze kupata ujumbe na tuweze kushirikiana nao kwenye kuchukua hatua hizi za kukabiliana na ugonjwa na kujikinga ili tuweze kuokoa kizazi jamii yetu.
Sawa sawa. Ni kundi gani ambalo liko hatarini zaidi kati ya watoto labda na watu wazima?
Kwa upande wa ugonjwa wa surua, kundi la watoto wenye umri chini ya miaka 5 ndio kundi ambalo liko hatarini zaidi. Liko hatarini zaidi kwa sababu moja, kinga zao za mwili za watoto ziko chini ukilinganisha na watu hao wenye umri mwingine. Lakini pili, pia namna ya ugonjwa unavyosambaa na namna ya jinsi watoto wanavyoishi inakuwa ni rahisi zaidi kwa wao kupata ule ugonjwa kuliko ili kundi lingine. Ndio maana tunasema kwamba hawa watoto wenye umri chini ya miaka 5 tukifanikiwa kuwafikia vizuri, maana yake tunatengeneza ukuta kati ya ugonjwa na kundi lingine lote la jamii. Maana yake ili ugonjwa uweze kuingia kwenye jamii lazima upate njia ya kuingilia. Sasa kama lile kundi ambalo linaweza likashambuliwa kwa haraka, tukiweza kulikinga, maana yake tumetengeneza ukuta. Ugonjwa unapokuja unakutana na ukuta, unashindwa kuingia kwenye upande wa pili wa jamii, na jamii nzima kwa ujumla inakuwa iko salama.
Kwa watoto ambao walipata chanjo hii ya ugonjwa huu, Wakati wakiwa wadogo na tayari wameshakuwa watu wazima, wanaweza kupata ugonjwa huu?
Tunasema kwamba chanjo ndio njia salama na nzuri zaidi au yenye ufanisi zaidi kwenye kumkinga mtu dhidi ya ugonjwa wa surua. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao walipata chanjo zao vizuri, dozi zote mbili au kipindi kile tunatoa dozi moja, kama walipata chanjo zao vizuri, basi hawa tayari wanakinga dhidi ya ugonjwa wa surua, na hata kama ugonjwa ukiingia kwa wao unaweza usiwe na madhara kwao. Hata kama akipata, basi utamuona atakuwa na vidalili vidogo vidogo, lakini hauwezi kumpeleka kwenye ile hali ya ugonjwa mkali.
Sawa. Dr. Nelson, labda tujue sasa mikakati ya kwenu nyinyi kama mkoa ikoje katika kukabiliana na hili tishio?
Mikakati kama mkoa kwa kukabiliana na tishio la mlipuko ni kwanza kabisa ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi waelewe huu ugonjwa na wachukue hatua, ambayo hatua mojawapo kama wakiwa na dalili hizo za kuugua basi wafike kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma kabla ya kuingia kwenye madhara makubwa. Lakini kwa wale ambao hawajapata chanjo, tunawasisitiza wapate chanjo. Wale watoto ambao hawajapewa chanjo, aidha hawajapata hata moja, akapate na watimize ratiba yote ya chanjo. Lakini pia tunazidi kutoa maelekezo kama mkoa kwa halmashauri zote wazidi kuwatafuta watoto ambao hawajachanjwa na wawafikie na wawachanje. Kama mwenzangu alivyosema, ndio njia pekee ya kudhibiti mlipuko au kudhibiti ugonjwa kuingia kwenye jamii. Na elimu hiyo tunazidi kuzitoa kupitia vituo vya afya, zahanati, hospitali, lakini pia kupitia nyumba za dini, kupitia mikusanyiko mbalimbali. Ndivyo ambavyo tumeelekeza na halmashauri ndivyo wanavyofanya kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii.
Chanjo hizi anaweza akachanjwa hata mtu mzima?
Hapana, chanjo hizi huwa ni maalum kwa ajili ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa sababu
Na nimeuliza kwa sababu labda ya mtu ambaye hakubahatika kupata hii chanjo akiwa mdogo na alishakuwa mtu mzima sasa.
okay. Kwa makundi yale, kwa huduma za chanjo yale makundi sio makundi lengwa, lakini katika utoaji wa huduma hizi za afya kuna kitu tunaita kinga ya jamii, herd immunity. Yaani ile kinga inapatikana endapo kuna kundi fulani litakuwa limepata kinga, na ile inapatikana kwamba tukifanikiwa kuchanja ili kundi la watoto wenye umri chini ya miaka 5 vizuri, tukawakinga wale, manake wale ndio sehemu kubwa wanatumika kama ruti ya ugonjwa. Kwa hiyo tukifanikiwa kuwachanja wale tukawakinga vizuri, kama nilivyosema hapo awali, maana yake tunatengeneza ukuta ambao utawakinga hata haya makundi mengine ya watu wazima na kuendelea. Lakini alizungumza daktari hapo mwanzoni pia kwamba ugonjwa wa surua pia ukali wake pia unategemeana na kinga ya mwili ya yule anayepata ule ugonjwa. Na haya makundi haya ya watoto mara nyingi kinga zao zinaweza zisiwe sawa na hawa watu wazima ambao wanakuwa kidogo na imara na nguvu, kwa hiyo hawezi kuathirika sana kama hawa watoto. Na hata nature ya ugonjwa maeneo mengi na takwimu zinavyoonyesha, makundi yanayoathirika sana ni watoto chini ya miaka 5.
Okay. Kwa sasa hivi kwa mtu ambaye anatutazama na pengine anajiuliza sasa hii inawezaje kujikinga mimi mwenyewe, na kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo tunachangamana sokoni na nini, watu wanaweza kuanza kuchukua tahadhari zipi wakati huu?
Okay. Kwa upande wa jamii, tahadhari kubwa ambayo wanatakiwa kuifanya, moja, kama tulivyozungumza, kutokana na jinsi ugonjwa unavyosambaa, ni kuhakikisha hawakai kwenye misongamano isiyokuwa na lazima, kwa sababu ugonjwa huu unaambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia majimaji yanayotoka kwa njia ya kupiga chafya au kukohoa. Kwa hiyo tunapunguza ile misongamano isiyokuwa na lazima ili kupunguza uwezekano wa mtu kukutana na majimaji ya kutoka kwa mtu mwingine. Lakini pia tunasema tunaimarisha pia masuala ya usafi kwa ujumla, kwa maana ile ya personal hygiene. Mtu anaweza akapata ugonjwa huu endapo mtu mwenye ugonjwa alipiga chafya, majimaji yakadondoka sehemu, alafu mtu mwingine akaja akashika, akajishika maeneo ya puani au mdomoni, akajikuta amejiambukiza. Kwa hiyo kama tukiimarisha zile afua za unawaji wa mikono vizuri na afya kwa ujumla, tunaweza pia tukawa ni njia sahihi ya kujikinga kama jamii dhidi ya ugonjwa huu wa surua.
Sawa, kwa muda wetu na yeye pia sio rafiki sana, tunaelekea kuhitimisha hapa.
Chochote cha kumalizia sasa kutoka kwa Dr. Nelson.
Ya, asante. Nipende kutoa wito kwa jamii kuwasisitiza wazazi wenye watoto ambao hawajakamilisha chanjo ya surua wapeleke wapate chanjo hiyo. Lakini pia kwa sababu tumeziongelea dalili za mgonjwa wa surua ambazo ni pamoja na homa, vipele, macho kuwa mekundu, kukohoa, basi wanapo mtoto au mtu yote ana dalili hizo, basi afike kwenye kituo cha huduma ili aweze kufanyiwa uchunguzi na kupewa ushauri. Na mtu anapojiona na dalili hizo pia, kama mwenzangu alivyosema, ugonjwa unavyoambukiza, basi aweze kuchukua tahadhari kuambukiza wengine kwa kujitenga na wengine pia, ili asiweze kuwa chanzo cha kuambukiza wengine. Asante.
Okay. Kwenye yale madhara ambayo mlikuwa mkiyazungumza, kwa mtu ambaye amepata labda ugonjwa huu na hajabahatika kuwahi katika matibabu, inaweza kusababisha kifo.
Ndio
Na
Ndiyo.
kabisa.
inachukua muda gani? Inachukua muda gani hapo kama mtu atakuwa bado hajawahi kwenye matibabu?
Inategemea na kinga ya mtu binafsi. Haina muda maalum ambao umeelezeka, lakini huwa kinga ya mwili ina fight against wale virusi. Kwa hiyo huwa inakuwa determined na kinga ya mtu binafsi. Na
Lakini inaweza ikachukua at least siku ngapi, wiki, mwezi, miezi, mtu akawa anaendelea bado kupambana na ugonjwa yeye mwenyewe?
Labda cha kuongezea hapo kwa alichozungumza daktari, ugonjwa huu wa surua kama yalivyo magonjwa ya virus huwa yanakuja na complication zake mbalimbali. Kwa hiyo huu unaweza ukasababisha pia pneumonia kali kwa yule mgonjwa anayepata ugonjwa wa surua, aidha kutokana na wale virus wenyewe au complication inayotokana na wale virus kuwepo kwenye mwili wa yule mgonjwa. Kwa hiyo inaweza kumsababishia pneumonia kali. Sasa ikimsababishia pneumonia kali, maana yake yule anaweza akafariki kwa ugonjwa wa pneumonia. Tunasema kwamba ni kilichosababisha ni pneumonia lakini iliyotokana na surua. Kwa hiyo hawa virus hawa wanaweza wakasababisha complication mbalimbali kwenye mwili wa yule mgonjwa. Na zile complication zinaweza zikaja na matukio tofauti tofauti. Kama alivyozungumza, zikishambulia mifumo ya macho anaweza akapata upofu. Zikishambulia mifumo ya masikio anaweza akapata kiziwi akashindwa kusikia. Na kuna wengine wanaweza wakapata ugonjwa alafu wakarecover wasife, kutegemeana na kinga ya kwake mwenyewe.
kwake binafsi.
Akapata ule ugonjwa, mwili ukapambana, akarecover, akapata madhara kiasi fulani au asipate kabisa, kutegemeana na kinga zake akarecover. Kwa hiyo sasa kifo kinaweza kikawa determined na complication ambazo zitakazokuwa zimemfika yule mgonjwa.
Okay. Sawa, kwa sababu ya muda tuhitimishe hapo. Ratibu tuhitimishie hapo. Chochote cha kumalizia kwa wadau ambao wanatutazama?
Asante sana. Mimi wito wangu kwa wananchi wote ambao wanatutazama ni kwamba tunawasisitiza sana tuchukue hatua za kukabiliana na ugonjwa wa surua. Ugonjwa wa surua una madhara mengi sana. Kwanza kiafya, kama tulivyozungumza, unaweza kumsababishia mtu akapata ulemavu wa kudumu. Mtu anapopata upofu wa macho, manake ni ulemavu wa kudumu. Anapokuwa kiziwi ni ulemavu wa kudumu. Na kwa kitu ambacho kinaweza kudhibitika sio jambo zuri sana. Lakini pia inaweza ikapeleka kwenye complication hizo mpaka za kifo. Ila pia ugonjwa wa surua una athari pia hata kiuchumi. Ikitokea amepata ugonjwa akalazwa, tunajua kabisa kwamba gharama za kumhudumia mgonjwa na nini ni gharama kubwa tu, ambazo kwa njia rahisi kabisa ya chanjo angeweza asifike kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo tunaisisitiza sana jamii kuhakikisha kwamba kama una mtoto yeyote ambaye unaishi naye mwenye umri chini ya miaka 5, hakikisha amepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua. Hii itasaidia kumkinga yeye mwenyewe, lakini pia kuwakinga na jamii nyingine yote ambayo mnaishi naye kwenye nyumba.
Na kama mzazi au mlezi atakuwa hana uhakika sana kama mtoto wake amepata chanjo au hajapata chanjo, anaweza akaenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kilicho karibu, atakutana na wataalamu wetu, watamuasesi, alafu wataweza kugundua status yake, na kama atahitaji huduma basi watampa huduma. Chanjo zipo za kutosha kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na zinatolewa kila siku, na katika kipindi hichi ambacho tunasema tunaimarisha utoaji wa huduma, tunafanya mpaka siku za wikendi. Kwa hiyo ni wasihi sana wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto kwa ajili ya kupata huduma hizi za chanjo. Lakini pia kama kuna mwanafamilia yeyote atakayeonyesha hizi dalili, basi wasianze kuchukua hatua zingine za kienyeji za kukabiliana nao, wampeleke kwenye kituo cha kutolea huduma kwa haraka zaidi, ili tuweze kumsaidia yeye, lakini pia tuweze kuisaidia na jamii nyingine ambayo anaishi nayo.
Asante sana, mimi niwashukuru sana wote kwa pamoja kwa kuja hapa na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tunafika tamati hivyo.
Tunashukuru sana.
Tulikuwa na Dr. Nelson Bukuru, huyu anatoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini pia tumekuwa na Victor Kweka, huyu ni mratibu wa chanjo kwa jiji la Dodoma, ambao kwa pamoja tulikuwa tukizungumza kuhusu ugonjwa wa surua na njia zake za kujikinga, lakini tumezungumza mengi hapo kulingana tuna tishio lililopo hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tahadhari hizo ambazo wametusihi kuwa tuendelee kuchukua, basi tuendelee kuzingatia hayo maelekezo ambayo yatatusaidia kukabiliana na ugonjwa huu wa surua. Kwa niaba ya mwenzangu Mariam Matundu na timu nzima ambayo imefanikisha The Morning Power Show kwa siku ya leo, mimi ni Alfred Blaya. Tukutane tena kesho saa 1 mpaka saa 3 kamili asubuhi.